Katibu mkuu Coastal Union, kulikuwa kuna kesi ya Lameck Lawi pamoja na Simba kuhusiana na mauzo ya mchezaji huyu kutoka Coastal kwenda Simba, na leo kulikuwa kuna kikao cha kamati kwa maana kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Pengine nini ambacho kimeamuliwa huko ndani kama Coastal Union,
Kimsingi ni kweli shauri hilo lipo katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, na kama klabu ya Coastal Union ambayo ni mdau muhimu katika swala hilo, tumepata mwaliko wa kamati na leo tumehudhuria. Bado uamuzi haujafikiwa, kwa hiyo tumesikilizwa na ndugu zetu hawa wa Simba wamewasilisha hoja yao mbele ya kamati, ikiwa ndio utaratibu ambao tulikubaliana wakati tunazungumza kuhusu swala hilo. Kwa hiyo ikitokea sintofahamu, tulikubaliana tuje kwenye vyombo hivi na jambo hili lipate tafsiri nzuri. Kwa hiyo kinachoshughulikiwa hapa ni jambo la kawaida, ni kutafuta tafsiri nzuri ya yale mazungumzo yetu baina ya Simba na Coastal Union.
kwa namna ambavyo vitu vilivyoenda humo ndani, kuna asilimia ngapi za Coastal Union pengine kushinda kwenye hili na Simba kushinda?
Sio swala la ushindi, ni swala la tafsiri za kisheria. Sisi tunaamini kwamba mchezaji yule ni haki yetu na yupo katika milki ya Coastal Union kwa 100%. Na kwa sababu chombo hiki ni kina tafsiri kanuni na sheria, basi tunaamini kitafanya haki na mwenye haki yake atapewa.
Labda pengine namna ambavyo sababu mchezaji yuko kambini hivi sasa, mchezaji mwenyewe anasemaje?
Ndio.
Inawezekana shauku ya mchezaji ni kwenda kuondoka Coastal,
Kata hili. Lakini nitakachokujibu mimi utasema ni kwa sababu ni Coastal Union, tunajipendelea upande wetu kama ulivyotangulia kusema katika maelezo yako.
lakini nyinyi mnatamani abaki.
Sisi tunaamini kabisa kwamba mchezaji huyu ana nafasi ya kucheza sehemu yoyote ambayo anapenda kucheza kwa maslahi yake, kama kijana wa Kitanzania, kijana anayetafuta fursa na kijana anayetafuta maisha. Kwa hiyo hatuwezi kubana riziki yake yoyote ambayo inakuja mbele yake. Kwa hiyo yeye ni mdau muhimu katika swala ambalo linahusu uhamisho wake. Na Coastal Union kama klabu ya mpira wa miguu haina biashara nyingine zaidi ya mpira wa miguu, ikiwemo transfer za wachezaji. Kwa hiyo maslahi ya pande zote yanapolindwa, basi transfer hiyo lazima ikamilike. Kwa hiyo sio jambo la kwamba una furaha au hauna furaha, ni maslahi ya pande zote yakilindwa, basi transfer inafanyika.
Biashara ilikuwa ni kati ya Coastal na Simba ambayo pia inamhusisha mchezaji, kwa maana kuna kiasi pia mchezaji amekipata. Coastal mmerudisha kiasi cha fedha. Taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji hajarudisha kiasi cha fedha ambacho yeye alipewa. Nyi kama watu ambao mlimuuza, mnamshauri nini? Arudishe ama aendelee? Sababu
Tulikuwa kwenye mazungumzo ya kumuuza, hatujamuuza. Mazungumzo yale ya kumuuza ndio ambayo yameharibika, hatukumuuza. Ingekuwa tumemuuza sasa hivi tusingekuwa naye, angekuwa yupo Simba. Lakini kwa sababu tulikuwa na mazungumzo ya kumuuza na ambayo hayajakamilika, basi ni mchezaji ni wa Coastal Union. Na swala la fedha, sisi mchezaji yule kwa mujibu wa taratibu za kisheria ni mali ya Coastal Union. Kama walimpa fedha au hawakumpa ni masuala ambayo ni binafsi sana baina ya mchezaji na Simba. Na kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike katika transfer ya mchezaji mwenye mkataba na klabu ni kwanza maridhiano baina ya klabu na klabu. Yeye mchezaji ni hatua nyingine kabisa ambayo mantiki yake inabebwa na wawili wa kwanza.
Lakini makubaliano si mshafanya na wakawapa nyie hela, sema hela mmezirudisha.
Makubaliano yamefanyika lakini hayakutimia. Makubaliano huwa yana masharti. Nafikiri iko sawa. Asanteni sana.
Katibu, samahani kama
Naam, naam.
kwenye hapo kwenye makubaliano ambayo yalishafanyika ya kutimia. Maanake baada ya kesi hii lolote litakalotokea, mazungumzo ya kibiashara yanaweza kuendelea au tayari hakuna tena biashara Lameck?
Sisi kwanza tuna imani kubwa na hivi vyombo vinavyoendesha haya maswala. Kwa maamuzi yatakayoamuliwa tutaamini kwamba ni maamuzi ambayo ni ya kisheria na yamefuata taratibu zote. Vile ikiamuliwa kwamba mchezaji yule ni wa Coast bila Simba kuwa na haki yoyote, pia tutaridhia. Kwa hiyo sisi tupo hapa tukiwa na amani, tukiwa tunaamini kwamba hakuna mtu anaweza kudhulumu haki yetu.
Leo ni siku ya kwanza tu, pengine muda mmeambiwa mpaka lini mrudi tena kwa ajili ya kuendelea?
Asanteni. Bado watakapokuwa tunahitajika watatutaarifu, na nyinyi wa vyombo vya habari mko karibu na sisi, mtapata tu kujua lini tunatakiwa tuwepo hapa, kama leo ambavyo mmejua, au vipi? Asanteni.